Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa. Ninakukaribisha kwenye mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vinapatikana hapa hapa The Servant Media. Nami unaendelea kubarikiwa, na kama huja subscribe endelea kusubscribe na share video hizi kwa watu wengine ambao nadhani zitawasaidia na kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo tuna somo lingine zuri ambalo Mungu ametupatia lenye kichwa cha habari kinachosema majibu ya matatizo yako hapo hapo ulipo. Majibu ya matatizo yako hapo ulipo, au majibu ya changamoto unazopitia yako hapo ulipo. Na mstari ambao tunausimamia ni mstari, kitabu ambacho tunakusimamia ni Mwanzo sura ya 21 mstari wa 19. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 19 nitakwenda kusoma. Unasema, Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akajaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Nitarudia. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji kama chupa hivi, akamnywesha kijana. Kichwa cha habari, matatizo, majibu ya matatizo unayopitia yako hapo hapo ulipo. Mpenzi mtazamaji wangu wa The Servant Media, mara nyingi sana watu wengi hufikiri kuwa majibu ya changamoto zao au majibu ya matatizo wanayopitia yanatakiwa yaletwe na mtu fulani kutoka mahali fulani, au yanatakiwa kutoka mbali kuliko pale walipo. Lakini ukweli ni kwamba pale Mungu alipokuweka, the way alivyo design mwanadamu, pale alipokuweka, iwe kwenye familia ulioko, iwe kwenye mtaa ulioko, iwe kwenye kanisa ulilopo, iwe kwenye wilaya uliopo, iwe kwenye ofisi uliopo, iwe kwenye mkoa uliopo, au hata nchi ulioko, hapo hapo ulipo yako majibu ya changamoto zako zote. Kwa hata waliopo jangwani kule, walioko Israeli jangwani, Pakistani, majibu yako pale pale ulipo. Na leo nitakwenda kuonyesha kwa namna pekee namna ambavyo unahitaji tu labda pengine Mungu kufungua macho ili uone majibu ya changamoto unazopitia. Kwa hiyo unachohitaji kama bado hujaona majibu ya changamoto unazopitia kwenye maisha ni kumuomba Mungu kwenye hayo hayo mazingira aliyokuweka akufungue macho upate kuona majibu ya changamoto unazopitia. Habari yetu ya leo niliyoisoma hiyo Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 ni habari ya Mwanzo 21 mstari wa 19 ni habari ya Hajiri aliyezaa na Ibrahim mtoto aliyeitwa Ishmael. Tunajua Ibrahim alikaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto, miaka mingi kidogo baada amepata ahadi ya Mungu, lakini aliendelea kusubiri kabla hajapata mtoto. So katika kipindi cha kusubiri kulikuwa kuna mjakazi anaitwa Hajiri. Sara alipoona Sara ameshindwa kumpatia mtoto Ibrahim, akamwambia alale na mjakazi anaitwa Hajiri. Ilikuwa ni desturi, hata ukiona kwa Yakobo naye alilala na mjakazi hivyo hivyo ili apate mtoto, hata kwa Isaka hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya Mungu kumjibu Sara, sasa ukatokea ugomvi baada ya Sara kupata mtoto ambao ni Ismail, akamfukuza Hajiri nyumbani. Kwa hiyo mama akasema mfukuze huyu mtoto kwa sababu ameanza kunikosea heshima. Kwa hiyo Ibrahim akakosa nguvu kwa uchungu, akamwambia Hajiri ondoka nyumbani. Akamfukuza, akatoka, akampa mkate na kiriba cha maji. Akampa Hajiri, akamruhusu aondoke. Hajiri akaondoka kwa masikitiko, ana mkate, ana maji. Alikaenda na safari mbele kidogo, maji yakaisha, mkate ukaisha. Yuko kwenye mazingira ya jangwa. Hajiri akamlaza mtoto wake, Biblia inasema akamlaza chini, akamweka mbali, maana aliogopa kumwona mtoto wake akifa kwa njaa au kwa kiu. Yuko jangwani, maji aliyopewa yameisha, mkate kidogo aliyopewa umeisha, na yuko kwenye mazingira ya jangwa. Akaanza kulia, akaanza kuona huyu mtoto wangu anakufa, na kama mzazi akaanza kujisikia vibaya. Akamweka mtoto kwenye distance fulani, akasema nisimuone mtoto wangu akikata roho. Akiwa pale pale kwenye yale mazingira ya jangwa, akisubiri kufa, akisubiri kumuona mtoto wake akifa, Biblia inasema Mungu akamtokea pale pale jangwani Akamfumbua macho. Kwa hiyo baada ya kufumbuliwa macho akaona kisima cha maji pale pale alipokuwepo. Akampatia kijana maji akanywa. Kwa hiyo kumbe maji, majibu ya matatizo la maji, kumbe majibu ya changamoto ya maji ilikuwepo pale pale alipokuwepo. Tatizo lilikuwa ni macho yake. Tatizo macho yake yalikuwa hayaoni. Nenda Israeli utaona nchi ya jangwa kabisa. Hawana maji, hawana nini, lakini ndio wana supply chakula dunia nzima. Nenda Pakistani, nenda wapi? Mungu alipokuweka kuna maji yako pale pale. Shida sio matatizo, shida ni macho yako yanaweza kawa yaoni. Ndio maana nakwambia majibu ya matatizo unayepitia yako pale pale. Ambacho unatakiwa uombe ni Mungu, naomba unifumbue macho. Mungu, ninaomba unifungue macho. Majibu ya hasara kwenye biashara yako yapo kwenye hayo hayo mazingira uliopo. Hiyo hasara unayepitia si kwamba umelogwa. Hiyo hasara biashara unayepatia si kwamba mambo sijui umelogwa au hali ni mbaya. Kuna watu wanapata faida hapo hapo ulipo. Tatizo la hasara majibu yake yako hapo hapo. Inaweza ikawa hauna customer care. Inaweza ikawa watu uliowaweka si waaminifu. Kwa hiyo majibu ya hasara unayepata, anza kabla hujaanza kuangalia mbali, angalia kwenye mazingira uliopo. Majibu ya kufeli masomo kwa mwanafunzi yako hapo hapo chuoni. Inaweza ikawa company ambayo umejiinvolve nayo ndio inakusababisha kufeli. Usianze kusema baba nimelogwa, sijui na laana. Angalia mazingira uliopo, majibu yako pale pale. Majibu ya umaskini wako yako hapo hapo jirani ulipo. Kama unabisha, angalia wenzako wanaendelea kutajirika hapo hapo ulipo wewe. Kwa majibu hayatoki mbali, yako pale pale. Mungu hajafanya kosa kukuweka kwenye hiyo familia. Mungu hajafanya kosa kukuweka kwenye hiyo nchi. Mungu hajafanya kosa kukuweka kwenye huo mkoa. Majibu yako yako pale pale. Kwa hiyo majibu ya ugomvi wenu kwenye ndoa yako hapo hapo. Mtazunguka, mtatafuta washauri, ni jambo zuri, lakini majibu yapo katikati yenu. Kaeni chini, muangalie nini tatizo. Majibu ya kupoa kwa huduma yako kama wewe ni mtumishi wa Mungu yapo kwenye hayo mazingira uliopo. Inaweza ikawa muda wako wa kukaa na Mungu umeisha. Inaweza ikawa simu imechukua nafasi kubwa. Inaweza ikawa movies zimechukua hapo hapo nyumbani. Majibu ya kupoa kwa huduma yako yako. Majibu ya kufa kwa mtaji yako hapo hapo. Angalia matumizi yako, expenditures, income. Angalia hapo, yako hapo hapo. Majibu ya changamoto yako hapo hapo ulipo. Majibu ya kuvunjika kwa maadili au kuporomoka kwa maadili ya watoto wako hayatoki kwa jirani, yapo hapo hapo ndani. Inaweza ikawa muda wao mwingi wanaangalia TV, wanaangalia pornography hapo hapo. Tena wewe ndio umewanunulia laptop, wewe ndio umewanunulia simu za bei mbaya, wanaangalia hapo hapo. Majibu ya changamoto zako yanaweza kawa hapo hapo. Majibu ya kwa nini unachukiwa kazini kwako, kwa nini bosi anakuchukia, kwa nini marafiki zako pale wanakuchukia, yako hapo hapo ulipo. Inaweza ikawa performance yako sio nzuri, attitude yako kwa bosi wako sio nzuri, hana heshima una kwa watu. Kwa hiyo majibu ya changamoto yako hapo hapo. Mpenzi mtazamaji wangu wa The Servant Media, unalotakiwa kuomba ni kumwomba Mungu, ninaomba unifungue macho niweze kuona majibu ya changamoto kwenye mazingira ulioniweka. Ninaomba unifungue macho niweze kuona majibu ya changamoto ninazopitia hapa hapa nilipo. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu wa The Servant Media. Hakuna mtu uliomweka duniani kwa bahati mbaya. Kokote ulipotuweka na majibu yako pale pale. Ndio maana katikati ya malalamiko tulionayo, katikati ya changamoto tunazopitia, kuna wengine wanaendelea kufanikiwa pale pale. Ajiri angekufa, Ajiri angekufa, mtoto wake angefariki, angekufa pia, usingemfungua macho. Anakufa wakati maji yako karibu. Kuna watu wanakufa sasa hivi wakati maji yapo karibu yao. Wafungue macho ili waweze kuyaona. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.